Chadema, Chadema, Peoples. Mimi naitwa Mwalimu Chacha Heche, wengi wananifahamu. Mimi ndio mwenyekiti wa mkoa wa Mara, na mimi kwa kweli nikideclare interest kwa wale ambao hawajui, mimi nilikuwa personal assistant wa mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe. Personal assistant, msaidizi binafsi, na mimi ndio nimekuwa wakala wake wa majumuisho mwaka 2010. Watu wa Hai, watu wa Kilimanjaro watakubali, kwa sababu tu mishale ya rushwa alijua kwamba mimi hainitishi. Nikachaguliwa kuingia kwenye chumba kusimamia matokeo yake, na akatangazwa dhidi ya Fuya Kimbwita mwaka 2010, tofauti na vitisho vilivyokuwepo pale na rushwa. Kwa hiyo wale wanaosema sasa hivi ni watu wa karibu na mwenyekiti, nafikiri mimi nawazidi mbali sana, mbali kabisa. Mimi nimekuwa msaidizi wa mwenyekiti kwa miaka miwili mfululizo. Kwa hiyo operesheni zote za chama, mambo ya chakula, kulinda chakula, mambo ya malipo, watu wamefanya vipi, ni mimi nilikuwa nasimamia. Mabadiliko ninayoyaona sasa hivi ya mwenyekiti wetu ni makubwa sana, tofauti na mwenyekiti aliyekuwepo miaka ile tulipokuwa tunapambania mageuzi ya nchi. Kwa hiyo mimi binafsi sikuwahi kutaka kuongea chochote, na kwa heshima yangu ikikumbukwa pia familia yangu binafsi inamheshimu Freeman kama sehemu ya familia. Ni mtu ambaye akifika Tarime anaweza kulala nyumbani kwetu kama sehemu ya familia, na sisi ndio kitu tulichojenga kwenye familia yetu. Na hata wakati wa misukosuko na nini na nini, mambo ya ugaidi na nini na nini, mwenyekiti anajua. Mambo mengine hatuwezi kuyazungumza hapa, lakini anajua vitu vyake sensitive vyote ni kina nani walisimamia, ni familia yetu. Wakati watu wanamuogopa hata kuambatana naye, sisi tuliambatana naye. Wakati watu wanamuona Freeman ni mtu asiyestahili, mimi nilisimama nikasema. Nafikiri mnakumbuka. Wakati huu ulikuwa hata ukijirekodi klipu unatafutwa hadi nyumbani. Si mnakumbuka jamani? Lakini nilisimama nikamtetea. Kwa hiyo ni bahati nzuri au ni bahati mbaya kwamba kama alivyosema mzee wetu wa Kigoma, tukisoma kitabu cha Danieli, Babeli ya kale ambayo ni Iraki ya leo iliwahi kuwa na watu wanaitwa Wakaldayo. Walikuwa mafundi sana wa kumdanganya mfalme Nebukadneza. Wakaldayo, mmempoteza mwenyekiti. Wakaldayo, mmempoteza mwenyekiti. Mmemwambia tuko watatu, mnamwambia mwenyekiti unakubalika. Hamkutumwa na wananchi, enyi Wakaldayo. Mmempoteza mwenyekiti. Mmempoteza mwenyekiti. Hatimaye mmeingiza chama chetu kwenye mifumo ya rushwa. Mmepeleka chama kwenye mifumo ya watu kupigwa. Tutasikitika kwamba juzi wakati baraza la wanawake linaendelea kuna mkutano wao, mama mmoja mke wa mtu alipigwa pale na binti mmoja, nafikiri mlimuona. Wakaldayo wametuletea haya yote. Wakaldayo mmesababisha Chadema ilikuwa Chadema family, sasa hivi tunasalimiana kwa mashaka.